Tatizo. Watoto wa kike wanapata mimba utotoni, lakini wengine wasiopata mimba wanajishughulisha na shughuli za uasherati wakiwa bado wadogo. Watoto wa kike anaenda kwenye kigodoro usiku. Mtoto wa kike anaenda kwenye mabanda ya kuangalia video ambazo zinaonyesha picha ambazo hazina maadili mema kwa watoto wetu wa kike. Nitoe wito kwa jamii nzima ya Watanzania, kwa sababu mimi nadili na uhalifu, lakini mimi pia mama. Jamii imejisahau kabisa kwenye swala zima la malezi ya watoto. Swala la malezi ya watoto yameachwa mashuleni, na hatimaye tumepata kizazi ambacho hakieleweki. Tujikite kwenye maadili. Mtoto wako yuko wapi? Anafanya nini? Matendo yake ni yapi? Sio akikamatwa na polisi wewe ndio umefunga kibwebwe sasa kwamba mtoto wangu mimi sio mhalifu. Tukikuja kuhadisia matendo ya mtoto wako unashangaa huyafahamu. Hiyo inamaanisha kwamba wewe humfahamu mtoto wako.
Kwa hiyo mwaka huu kauli mbiu hii inatukutanisha sisi Girl Guides wote ulimwenguni. Kama tulivyokutana hapa siku ya leo, kuna Girl Guides pia nchi zingine za Afrika na duniani wamekutana kwa ajili ya kufurahi pamoja, lakini pia kutafakari hizi kauli mbili kuu ambazo ni athari za mabadiliko ya tabia nchi na usawa wa kijinsia.
Wazazi tuishi kwa malengo. Tukiishi kwa malengo, watoto wakisoma kwa malengo, mwisho tutakuta tuko na jamii bora kabisa ambayo tutakuwa fahari kuishi kama Watanzania, kama guiders, kama wanawake, lakini kama jamii ambayo imekuwa tayari kufanya kitu ambacho kiko positive.
Tunaomba kushirikishwa kikamilifu katika masuala yote yanayohusu utekelezaji wa zoezi hili kama vile kutoa elimu kwa makundi mbalimbali, kushirikishwa katika zoezi la upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukitoa elimu ya chakula na lishe kwa wasichana na vijana wa kike, kwani hao wapo katika kundi kubwa la mahitaji maalum kwa kadiri ya maumbile yao. Elimu hii inawaelekeza mabinti na familia zetu kwa jumla kutumia makundi yote ya chakula yanayohitajika mwilini kwa kila mlo, hasa vyakula vyenye madini chuma ya kutosha. Tunaomba elimu hii itiliwe mkazo ili kuboresha afya za mabinti na jamii kwa ujumla.